Naomba useme yale uliyosema jana usiku, toa malalamiko juu ya Umar. Mama anasema kwanza, wewe umeniahidi twende wote, utanipa kampani kumtukana Umar, vipi mbona umekaa wewe leo hapa? Anasema mimi ndio wa jana na mimi ndio wa leo na mimi ndio niliyotenda madhambi, naomba dhulma niliyokufanyia uniuzie kwa pesa kadhaa, ili mradi usije ukanishtaki siku ya mwisho. Umar akamtuma Abdullah ibn Umar, akaunti yake haina dolarat wala dinar, haina chochote, kile kile kilichopo kasema kitolewe, pesa yake hasa. Asema mama, naomba hii dhulma niliyokufanyia uniuzie kwa kiasi hichi. Sio achukue mali ya umma aende akahonge mtu, la. Umar huyu huyu siku moja alitembelewa na Ali, waziri wake, mshauri wake wa kwanza. Alimtembelea, alimuuliza, umekuja kwa ziara inayokuhusu mwenyewe au umekuja kwa ziara inayowahusu umma? Ali akasema, hujawahi kuniuliza swali kama hili, vipi leo? Akasema, kama jambo lako binafsi, hili kibatari cha Waislamu lazima tukizime, tuzungumze kwa kiza. Na kama umekuja kwa manufaa ya umma, kibatari lazima kiwake, kwa sababu inafanya kazi ya umma. Mimi na wewe tunakula hisi za umma, luku za umma, hakuna wa kutuhukumu, lakini mahakama iko mbingu ya saba, baba yangu. Mama akaanza kupatwa na huruma, akaanza kulia, anasema hapana, mimi nimekusamehe. Kikao kikawa kinaongoza kwa kilio. Umar anasema laiti mama yangu asingenizaa, kwa nini nimekubali uongozi? Akawa anajuta mpaka anakufa. Amirul Mu'minin Umar Ibn Kathir anasema katika sehemu za chini ya macho yake mpaka kuja kwenye mashavu alikuwa na madoa meusi sawa na mtu aliyeunguzwa kwa kijiti cha moto kwa sababu ya kulia mara kwa mara. Huu ndio uadilifu katika Uislamu, na huu ndio Uislamu wenyewe, na hakuna dini inayofahamu uadilifu na ikahimiza uadilifu kama Uislamu. Ndugu Waislamu, nahitimisha hutuba yangu hii kwa kadhia nyingine. Nayo nchi ya Misri ilikuwa chini ya Umar ibn al-Khattab. Makao makuu ya Uislamu ulikuwa Madina, katika ikulu ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na haikuwa ikulu ovyo ovyo tu. Na Ijumaa ijayo mtapata mengine zaidi ya hapa ya haya biidhnillahi taala. Tunahitimisha khutba kwa hili. Kiongozi aliyewekwa Misri anaitwa Amru ibn al-As, ndio anaongoza. Mkuu wote ni Umar, yuko Madina. Moja ya masiku, mtoto wa gavana wa Misri na mtoto mmoja wa Kiyahudi katika michezo yao walichora mstari, wanakimbia mbio. Mtoto wa Kiyahudi kamshinda mtoto wa Amirul Mu'minin katika nchi ya Misri. Kwa kuwa ni mtoto, mtoto leo babake akiwa mwenyekiti wa serikali za mtaa atasema babangu ndo mwenyekiti mimi, wewe unajua tabia za watoto. Kachukua fimbo kaanza kumtandika mtoto wa Kiyahudi, kwa nini umenipita? Ana ibnul akramaini, mimi ndio mtoto wa watukufu wawili, babangu ni amiri, mamangu vile vile ni amira, vipi unipite? Mtoto hana dhambi. Baba wa yule mtoto wa Kiyahudi hilo limemuma. Kilichofanyika, kafunga safari kutoka Misri. Amekuja wapi? Amekuja Madina katika utetezi wa haki na kwa mtetezi wa wanyonge Umar. Akamwambia, ya Amira al-Mu'minin, jituka muadhan au kama qal, ewe Amir al-Mu'minin, mimi ni Myahudi naishi Madina chini ya kiongozi wako fulani, leo nimekuja kwako kukushtakia, nimedhulumiwa mimi. Akaanza kuhadithia, mwanangu ameshindana mbio na mtoto wa amiri wako wa Misri, mtoto wangu kashinda. Lakini cha ajabu ubaguzi umekuwa mpaka kwa watoto, watoto nao wamekuwa viongozi kwa watoto wa wenzao. Akampiga mwanangu. Nini Umar amefanya, ndugu Waislamu? Wa ala janahi sur'ati kataba amirul mu'minina Umara risalatan ila amiri Misra Amru. Haraka kabisa Umar pale pale Barua ya express imetumwa kutoka Madina kwenda Misri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Itakapokufikia, hamna maneno zaidi hayo tu, itakapokufikia barua yangu hii na kuomba wewe kiongozi wa Misri na mwanao fulani, kesho kutwa muwepo hapa Madina. Myahudi amepewa makazi mazuri, anakaa. Uislamu ni kutenda uadilifu hata kwa Myahudi panapostahiki kutenda uadilifu. Waislamu, amiri wa Misri anakuja, hajui anachoitiwa, hajui chochote, hakujua ugomvi wa watoto. Yule baba wa Kiyahudi hakwenda kumshtakia, kwa hiyo hajui kinachoendelea. Akiwa njiani, Amr ibn As anakuja na mwanaye. Myahudi amepewa makazi mazuri katika nyumba ya Umar, anakula na Umar sahani moja, ni mgeni wa Waislamu. Na Umar akiwa na uchungu wa hali ya juu, anataka kutoa hukumu ambayo hakuna mwanamume aliyezaliwa na mwanamke ana uwezo wa kutoa hukumu kama hiyo. Na ndio maana wanawachuoni wanasema ajazati nisau an yalidna ka Umara, wanawake wote vizazi vyao vimekufa, vimeshindwa kumzaa mtoto kama Umar ibn al-Khattab. Akiwa anakuja yuko njiani, bado siku moja tu afike katika mji wa Madina, na Umar anajua kwamba leo asubuhi amiri wangu wa Misri atafika hapa, na anajiandaa na hukumu yake. Kipi kilichotokea? Usikose kuwa nami Ijumaa ijayo. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma aslih dhata bainina, Allahumma wa'alif baina qulubina, Allahumma ansur al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'ana a'da' ad-din wansur juyush al-muslimin في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم ارحم من رحم أمة محمد، اللهم وعذب من عذب أمة محمد. اللهم ارفع راية الإسلام، وارفع راية القرآن، وارفع راية العقيدة، وارفع راية التوحيد، وارفع راية السنة في كل مكان. ارحمنا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.